E bwana, katika mitandao ya kijamii kumekuwa na taarifa zikisambaa zikimwonyesha kijana anayedai kufanyiwa vitendo vya kikatili vikimhusisha mbunge wa jimbo la Babati Mjini Pauline Gekul. Na taarifa hiyo inasomeka: tamko la kulaani vitendo vya kikatili alivyofanyiwa kijana tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2023 saa 2 usiku katika hoteli ya Palei Babati. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Babati Mjini kimepokea taarifa za ukiukwaji wa haki za binadamu na uvunjwaji wa sheria kutoka kwa mlengwa ambaye inadaiwa kufanyiwa vitendo vya kikatili na mbunge wa Babati Mjini Mheshimiwa Pauline Gekul kwa tuhuma za uongo ambazo hazijathibitishwa na chombo chochote cha kisheria. Kijana huyo alipigwa na kutishiwa kuuawa kwa bastola huku akivuliwa nguo kinyume kabisa na heshima ya haki ya binadamu na utu wake. Chadema imefuatilia kwa ukaribu swala hili na kubaini kijana huyu alifanyiwa vitendo vya ukatili mkubwa na wa kudhalilisha. Chadema inalitaka jeshi la polisi kuchukua hatua kali dhidi ya wote wanaohusika kwa kitendo hiki bila kujali hadhi wala cheo cha mtu yoyote, ikiwa ni pamoja na mbunge wa Babati Mjini na naibu waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Pauline Gekul. Vilevile Chadema inasikitishwa na mwenendo wa jeshi la polisi katika sakata hilo, ambapo mwelekeo wake unaonekana pasipo wasiwasi kuwa ni kumtisha zaidi aliyefanyiwa ukatili kuliko kuwakamata na kuwachukulia hatua kali wale wote waliohusika na udhalilishaji huu. Taarifa hii ni ya Valentina Shayo, kaimu mwenyekiti Chadema jimbo la Babati Mjini. Taarifa kutoka ofisi ya mbunge jimbo la Babati Mjini inasomeka: taarifa kwa umma. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi na wakazi wa jimbo la Babati Mjini, ofisi ya mbunge jimbo la Babati Mjini imeona taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha Mheshimiwa Pauline Gekul, mbunge wa jimbo la Babati Mjini, dhidi ya vitendo vya kikatili alivyovifanya kwa ndugu kama inavyosema taarifa hiyo. Ndugu wananchi na wakazi wa jimbo la Babati Mjini, ofisi ya mbunge imefuatilia kwa kina jambo hilo na kubaini kuwa ndugu Hashimu Ali alikuwa mtumishi wa Palei Lakeview Garden ambapo alikuwa akijitambulisha kama Jonathan baada ya kuacha kazi Kenpaki iliyopo kijiji cha Himiti kata ya Bonga, ambapo eneo lake la kazi la awali Kenpaki na eneo alipokuwa anafanya kazi Palei zote pamoja zilikuwa zinafanya kazi inayofanana, biashara ya chakula. Ndugu wananchi na wakazi wa jimbo la Babati Mjini, tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2023 majira ya saa 4 asubuhi, ndugu aliyejitambulisha kama Michael alienda Palei akiomba kazi kwa madai kuwa alipokuwa akifanya kazi awali kwa mama Kenpaki amefukuzwa. Ndugu wananchi na wakazi wa jimbo la Babati Mjini, baada ya kijana huyo kusikilizwa na uongozi wa Palei, alielezwa kuwa hakuna uwezekano wa kupata kazi, jambo ambalo hakukubaliana nalo na kutaka kuonana na Mheshimiwa Pauline Gekul mwenyewe ili aweze kumweleza yaliyomsibu. Ndugu wananchi na wakazi wa jimbo la Babati Mjini, Mheshimiwa Pauline Gekul aliporejea akitokea msibani ya Arusha na kukuta taarifa ya kijana kuomba kazi pamoja na taarifa zinazohusishwa na vitendo vya imani ya kishirikina kuwa kuna wafanyakazi kutoka kwa mama Kenpaki walikuja kuchukua mchanga, jambo ambalo lilimfanya kutoa nafasi kama kiongozi ya kumsikiliza kijana huyo. Wakati akimsikiliza kijana huyo na maelezo yake kuwa na shaka baada ya kuhojiwa, ndipo baadaye akaeleza kuwa alitumwa kimkakati kwenye eneo hilo la biashara, ikiwa ni pamoja na kuchota mchanga kwenye eneo hilo, jambo ambalo walilitekeleza yeye na vijana wenzake wawili kwa matumizi ya kuupeleka mchanga huo kwa mganga aliyetokea Iringa ambaye alikuwa hoteli ya Kenpark akisubiri mchanga huo. Na hata hivyo alisema huyo mfanyakazi anayefanya kazi Palei ambapo alikuwa akifanya naye kazi Kenpaki anayejitambulisha kwa jina la Jonathan, huku jina lake halisi likiwa ni Hashimu. Ndipo ikabidi vijana wote wawili hao wakutanishwe pamoja, ambapo wote kwa pamoja walikiri kuwa wametumwa na mama Kenpaki kumwaga dawa kwenye eneo la biashara ya Palei pamoja na kuchunguza chakula anachopenda mbunge ili waweze kuweka dawa kwenye chakula hicho. Ndipo ikabidi wafikishwe kwenye vyombo vya dola polisi, baada ya polisi kuitwa kuja kuwachukua kwa uchunguzi zaidi.
Ndugu wananchi na wakazi wa jimbo la Babati mjini, kwa kuwa jambo hili lipo kwenye vyombo vya dola, ofisi inawaomba wananchi wake kuendelea kuwa watulivu wakati jeshi la polisi linaendelea kulishughulikia jambo hili ili kutoa haki kwa pande zote mbili. Hata hivyo, ofisi inasikitishwa na kitendo kilichofanywa na kaimu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Babati mjini, ndugu Violet Shayo, ambaye pia ni mdogo wake na Mama Kenpaki, mmiliki wa hoteli ya Kenpak, pamoja na wote wanaoendelea kusambaza taarifa hizo zilizozua taharuki juu ya jambo hili, kwa kuwa jambo hili wanalipeleka kwenye mlengo wa kisiasa na kuchafua hadhi ya jina la mheshimiwa mbunge, Chama cha Mapinduzi na taasisi ya jeshi la polisi. Mwisho, ofisi pia imeona video ndogo inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikiendelea kumtuhumu mheshimiwa mbunge kwa matukio mbalimbali ambayo hayana ukweli wowote, yote hayo ikiwa ni mbinu tu za watuhumiwa kutaka kuwatoa watu kwenye ajenda ya msingi ya tuhuma zao zinazowakabili na kuhama kwenye ajenda isiyokuwa ya msingi. Hivyo basi, ofisi inategemea kuwa jeshi la polisi litaendelea na uchunguzi wake na kubaini ukweli juu ya jambo hili. Taarifa hii nimeisoma, imetolewa na Hussein S. Abrima, katibu wa mbunge jimbo la Babati mjini. Ni hayo ambayo yanaendelea katika mji wa Babati.
Kwa majina naitwa Hashimu Ali Filmon. Nilikuwa nafanya kazi katika hoteli ya Palei. Siku ya tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2023 niliitwa na mwajiri wangu ambaye ni Paulina Gekul kwenye chumba kinachoitwa VIP. Nilipoingia pale nilimkuta kweli mheshimiwa mwenyewe, nikamkuta na katibu wake Abrima na mtu mwingine ambaye kwa majina simfahamu na kijana mwingine ambaye anaitwa Michael. Nilimkuta Michael akiwa amepiga magoti. Basi na mimi nikaambiwa nipige magoti pale bila kujua kosa langu ni nini. Nilipiga magoti pale, nashangaa naanza kupewa tuhuma za kwamba nimetumwa na mama Kenipake nilete dawa pale, niweke na sumu kwenye chakula. Basi mimi nikawa nasema mbona mimi sijatumwa na mtu yoyote? Mbona mimi natafuta tu riziki hapa? Sijatumwa na mtu yoyote. Na hata mama akinitaki mimi sina hata mawasiliano naye. Hata namba zake sina. Basi wakachukua simu yangu pale wakaanza kukagua kwamba namba zipo, wakatafuta hamna. Alipoona hapo bado naendelea kusema kweli mimi sijatumwa, wakaanza kutupiga. Tukapigwa. Alipoona tunaendelea kusema ukweli, akaamuru wale watu wachukue chupa na watuvue nguo watuingizie chupa. Alipoona bado tunaendelea kusema kweli, akatutishia kuwa atatuua na bastola atutupie ziwani. Basi baada ya hapo akaita polisi pale, polisi akaja kutuchukua, tukakaa sehemu siku ile, na tulipigwa kuanzia saa 2 mpaka saa 8 ili tukubali kwamba tumetumwa. Lakini bado sisi tuliendelea kusimama kwenye ukweli kwa sisi hatujatumwa. Basi pakakucha siku ya Jumatatu nikaitwa chumba cha upelelezi, nikaanza kuulizwa pale, bwana, ni kweli ulitumwa? Nikasema mimi sikutumwa. Hata mama akinitaki aje akaulizwa kama mimi alishawahi kunipa dawa yoyote nipeleke pale au sumu yoyote. Basi nikarudishwa sela. Siku ya Jumatatu tena nikaitwa, nikaenda tena kuulizwa hivyo hivyo, nikasema ukweli kwamba mimi sijatumwa na mtu yoyote. Basi tukakaa selo pale mpaka ikafika jioni majira ya saa 12. Saa 12 pale tena nikaitwa kwa kuhojiwa pale. Nikahojiwa, nikaendelea kusema ukweli wangu ule kwamba mimi sijatumwa. Niko tu natafuta riziki zangu ndogo ndogo hapa. Basi nikawapa namba za baba, akampigia baba kwa sababu nilikuwa sina mtu wa kunidhamini. Baba akaja akanichukua ndo nikaenda nyumbani. Siku ya Jumanne ambaye ni siku ambayo inafuata, nilikuja kuchukua PF3 kwa sababu mwili wangu ulikuwa unauma. Nilikuwa nahisi maumivu kabisa, nilikuwa nahisi mwili wangu uko sawa. Nikachukua PF3 pale, nikaenda hospitali, nikapimwa, nikapata matibabu, nikapewa na dawa nazo mpaka sasa hivi nazitumia. Hivyo hapo. Basi baada ya kutoka hospitali nilirudi tena polisi. Kwamba nilirudi polisi lakini sijafanikiwa kupata msaada wowote kwa sababu nguo zangu nazo zilikuwa kule nilipokuwa nafanya kazi, simu nayo ilikuwa kule. Basi ikabidi nirudi nyumbani tu nisubirie itakapokuwa. Lakini siku inayofuata tarehe 16 nikapigiwa na manager wa pale pale majira ya jioni jioni saa 11 kwamba nikafuate nguo. Nikamwambia bwana, hapo siwezi kuja, maana naweza nikaja nikazushiwa tena vitu vingine ambavyo sikuvifanya.
Akaniambia basi mtume hata bodaboda aje akuchukulie hizi nguo na simu yako. Ndio nikamwagiza bodaboda pale akaniletea nguo zangu, na nguo zilizoletwa sio zote. Na maana zingine ziko kule na viatu viko kule. Na simu imeletwa imetolewa password. Sio password niliweka mimi hamna. Imetolewa na ndio maana nashindwa kuitumia sasa hivi. Sina uhakika nayo kwamba itakuwa iko salama. Ndio maana tu nimeiacha pale ndani. Hapa naomba wadau wa haki za binadamu waweze kunisaidia kwa sababu nimepoteza haki zangu. Sasa hivi sina amani, yani nashindwa kukaa hata na wenzangu kwa sababu nimezalilishwa tofauti kabisa na jinsia yangu. Hivyo tunaomba wadau wa haki za binadamu waweze kunisaidia nipate haki yangu.